Maelfu ya wakazi wa Goma Alhamisi hii walikusanyika katika uwanja wa Unity kuhudhuria mkutano wa hadhara ulioongozwa na Corneille Nangaa, mratibu wa waasi wa AFC M23. Tukio hilo lililofanyika katikati ya mvutano mkubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC lilivutia watu kutoka wilaya 18 za Goma. Uwanja wa Unity ulijaa uchangamfu na shangwe, huku umati ukiimba wimbo wa uzalendo, Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Itajengwa na sisi wenyewe, na sisi wenyewe iyo, na sisi wenyewe iyo. Kinshasa itajengwa na nani vijana? Kinshasa itajengwa na nani vijana? Katanga itajengwa na nani vijana? Na sisi wenyewe iyo, na sisi wenyewe iyo.
Nangaa alipofika jukwaani, aliuliza umati, hivi sasa tupo Goma, wapendwa wetu wa Goma. Je, mnataka nisimame hapa au niendelee mpaka wapi? Kwa sauti moja na nguvu umati ulijibu, Kinshasa.
Tusikilizane. Leo tuko Goma, leo tuko Goma, watoto wa Goma, mnataka tuishie hapa? Mnataka twende wapi?
Kabla ya Nangaa kuzungumza, Kanali Willy Ngoma, msemaji wa M23, aliwahutubia wananchi akiwachochea kwa maneno yenye msisimko na kusisitiza dhamira ya vuguvugu hilo. Hatua hiyo inaonyesha ukuaji wa ushawishi wa M23 katika eneo hilo. Hatua hiyo inaonyesha ukuaji wa ushawishi wa M23 katika eneo hilo na nia yao ya kusonga mbele kuelekea Kinshasa, mji mkuu wa DRC. Hotuba ya hadhara ya Nangaa inakuja huku Kinshasa ikiwa imetoa warrant ya kimataifa ya kumkamata. Serikali ya Kongo inamtuhumu kwa kuongoza uasi na makosa ya ukiukaji wa haki za binadamu. Hata hivyo, licha ya warrant ya kimataifa, Nangaa anaendelea kuonesha uwepo wenye nguvu huko Goma, akiwa na uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa wananchi. Katika hatua nyingine, muungano wa AFC M23 umetangaza uteuzi wa viongozi wapya wa kuongoza jimbo la Kivu Kaskazini, siku 10 tu baada ya kuliteka jiji kuu la jimbo hilo, Goma. Katika tangazo la Februari 5, uongozi wa waasi ulieleza kuwa kuna haja ya haraka ya kupanga upya utawala wa maeneo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa tamko lililosainiwa na mratibu wa AFC Nangaa na naibu wake rais wa M23 Bertrand Bisimwa, walioteuliwa ni pamoja na Joseph Bahati Musanga ambaye anakuwa gavana wa Kivu Kaskazini, Willy Manzi Ngarambe ambaye anakuwa naibu gavana wa masuala ya kisiasa, utawala na sheria, Shadrack Amani Bahati ambaye anakuwa naibu gavana wa masuala ya uchumi, fedha na maendeleo. Licha ya M23 kutangaza usitishaji mapigano kwa upande mmoja, mapigano mapya yalizuka katika jimbo la Kivu Kusini. Ripoti zinaonyesha kuwa Februari 6 waasi waliuteka mji wa kimkakati wa Nyabibwe, eneo la Kalehe, na hivyo kusogea karibu na mji mkuu wa jimbo hilo, Bukavu. Muungano wa serikali ya Kongo haukutambua usitishaji mapigano na uliendelea na operesheni za kijeshi. Wakati huo huo, Rais wa Malawi Lazarus Chakwera ameagiza kuondolewa kwa wanajeshi wa Malawi kutoka mashariki mwa DRC. Jeshi la ulinzi la Malawi MDF ni sehemu ya vikosi vya kanda ya SADC vilivyotumwa kusaidia serikali ya Kongo dhidi ya waasi. Katika tamko lililotolewa Februari 5, uamuzi huo ulithibitishwa likisema Rais Chakwera amemwagiza kamanda wa MDF kuanza maandalizi ya kuondoa wanajeshi wa Malawi ili kuheshimu tangazo la usitishaji mapigano na kufanikisha mazungumzo ya amani. Tangazo hilo limetolewa ikiwa ni siku mbili tu kabla mkutano Uliopangwa kati ya viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na SADC jijini Dar es Salaam kujadili mustakabali wa uingiliaji wa kijeshi nchini DRC. Mkutano huo utafanyika Ijumaa na Jumamosi hii. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.